Kilele cha habari za Wito. Kipi kimetendeka karibu nawe? Kitaifa na kimataifa.
Zimetimia saa 3 usiku majira ya Afrika Mashariki. Hiki ni kilele cha habari za Wito. Mimi ni Queen Esther. Muungano wa Kenya Kwanza umekita kambi katika kaunti ya Nyamira ambapo leo hii umeendeleza kampeni zake kwenye kaunti hiyo na ile ya Kisii. Akizungumza wakati wa ziara hiyo, Naibu Rais William Ruto amesema serikali ya muungano wa Kenya Kwanza itakuwa ya kuwahudumia Wakenya wote bila ubaguzi iwapo itaibuka na ushindi wakati wa uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Ruto amesema amechangia pakubwa kufanikisha miradi mbalimbali ya maendeleo kwenye kaunti hiyo akiwa naibu rais na miradi zaidi itafanikishwa na serikali yake, vilevile kufanya kipaumbele maslahi ya vijana.
Hiyo serikali tunatengeneza itakuwa ni serikali ya kufanya kazi kwa Wakenya wote. Vile tunajenga barabara zingine Kenya, ndio tumepanga na tumejenga barabara za hapa Nyamira. Ni kweli ama si kweli? Si nilikuja pale Kijauri tukaanzisha hiyo barabara ya kutoka Kijauri inaenda mpaka Metamaiwa, sio barabara imejengwa imebaki kidogo. Si tulikuja tukaanza ile ya Mabuko, si imejengwa imebaki kidogo. Si tulikuja ya Kebirigo, si tunaendelea sasa kujenga hii ya Kebirigo kwenda Metamaiwa. Ni kweli ama si kweli?
Kiongozi mwenza wa Kenya Kwanza Musalia Mudavadi kwa upande wake amezungumzia kujiuzulu kwa maafisa wa serikali akisema iwapo kuna wengine watakaoteuliwa kuchukua nyadhifa zao hawatakuwa na jukumu kuu la kuendeleza kwani muhula wa kuhudumu wa serikali ya Jubilee umekamilika.
Uhuru amemaliza kazi yake. Sasa hata wewe wakikupatia ati uwe PS ama uwe MD ama uwe sijui minister, mimi nakwambia kwa hii miezi 4 ambayo imebaki, wewe utatekeleza nini katika Kenya hii? Hauwezi. Kwa hivyo msidanganywe na ile chambo ambayo itakuja, kwa sababu hiyo ni temporary. Mungoje ile serikali ya Kenya Kwanza iingie kwa mamlaka, ipeane kazi kwa muda mrefu, Wakenya ambao watapata nafasi kutoka hapa Kisii na kwengine kuhudumia serikali ya Kenya wawe nafasi ya kutosha ya kutekeleza wajibu wao kwa Wakenya.
Hayo yakijiri, viongozi wa Azimio la Umoja wameendeleza kampeni zao kwenye maeneo mbalimbali ya kaunti ya Vihiga. Viongozi hao wakiongozwa na naibu kiongozi wa ODM Gavana Ali Hassan Joho wamerejelea kauli ya naibu rais William Ruto na wandani wake wanaoendelea kumshambulia kiongozi wao Raila Odinga na vilevile Rais Uhuru Kenyatta. Wakizungumza mjini Luanda, Gavana Joho amemkosoa naibu rais kwa kuendelea kuweka ahadi za miradi mbalimbali ya serikali licha ya kushindwa kuitekeleza wakati alipokuwa serikalini kwa takriban miaka 10.
Ruto amekuwa naibu wa rais kwa miaka 10. Kwa miaka mingapi? Kuanzia 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022. Unarudi kwetu na wilbaro wewe, kwenda kabisa.
Tukiachana na hayo, mawaziri Charles Keter, Adan Mohamed na John Munyes ni baadhi ya wafanyakazi wa serikali waliojiuzulu kutoka kwa nyadhifa zao ili kuwania nafasi za uongozi. Caxton Musyoka ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Mawaziri watatu ni miongoni mwa watumishi wa umma waliojiuzulu kufikia hapo jana ili kuwania viti mbalimbali katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Waziri wa ugatuzi Charles Keter alipokelewa siku ya Jumanne rasmi na naibu rais William Samoei Ruto katika chama cha UDA muda mchache tu baada ya kujiuzulu siku hiyo. Keter sasa atamenyana na seneta Aaron Cheruiyot ambaye pia ni wa chama hicho cha UDA. Waziri Keter alikuwa na haya ya kusema huku nikinukuu: "Nawashukuru maafisa katika wizara za kawi na ugatuzi ambapo nilihudumu nikiwa waziri kwa kazi nzuri na ushirikiano mwema.
Waziri wa masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki Adan Mohamed amejiuzulu huku akisema kuwa amechukua hatua hiyo ili kujiandaa kuwania ugavana wa kaunti ya Mandera katika uchaguzi mkuu ujao. Aliyekuwa waziri wa madini John Munyes sasa yuko huru kuwania ama kuanza kuendesha kampeni zake za kusaka ugavana wa kaunti ya Turkana baada ya kujiuzulu hapo jana. Watumishi wa umma wanaotaka kuwania viti mbalimbali katika uchaguzi ujao walikuwa na hadi hapo jana saa 6 za usiku ili kujiuzulu kutoka kwa nyadhifa zao. Kulingana na sheria ya katiba, watumishi wa umma wanahitaji kujiuzulu kutoka serikalini miezi 6 kabla ya uchaguzi mkuu. Nikiripotia kilele cha habari za Wito FM kutoka hapa kaunti ya Nairobi, jina langu ni Caxton Musyoka.
Tukisalia katika taarifa za wafanyikazi wa serikali waliojiuzulu ili kuwania nyadhifa za uongozi, waziri wa fedha Ukur Yatani na yule wa afya Mutahi Kagwe wamesema hawatojiuzulu bali wataendelea kuitumikia serikali na wananchi kwa ujumla. Eda Situma na taarifa zaidi.
Huku mawaziri na wafanyikazi wengi wa serikali wanaolenga kuwania viti vya kisiasa wakiendelea kujiuzulu ili kuzingatia kampeni, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe ametangaza kwamba hataondoka serikalini. Tume ya Uchaguzi nchini IEBC ilitangaza Februari 9 kama siku ya mwisho kwa watumishi wote wa umma wanaotazamia kuwania viti vya kisiasa kujiuzulu. Siku ya Jumanne, Waziri Kagwe alisema kuwa amekuwa akiwazia suala la kuwania kiti cha kisiasa ila akaamua kutochukua hatua hiyo. Kagwe alisema kwamba itakuwa vibaya kwake kuacha Wakenya katika wakati huu mgumu wa janga la COVID-19 ambapo anahudumu kama waziri wa afya. Alisema kuwa ni furaha ya rais yeye kutumika katika wadhifa huu na hajisikii kujiuzulu na kufanya kitu kingine chochote ila kusalia nyuma na kuokoa maisha ya Wakenya wengine watano utakuwa uamuzi uliofikiriwa vyema. Kagwe alisema kuwa hana tatizo lolote na mawaziri wengine pamoja na watumishi wa umma wanaojiuzulu ili kuwania viti vya kisiasa, kwa maana ni haki ya kila Mkenya kushiriki katika mchakato wa uchaguzi na kuwania kiti chochote. Heko kwa Mutahi Kagwe kwa kuonyesha busara na kuamua kulinda maisha ya Wakenya badala ya kuingilia siasa. Nikiripotia kilele cha habari za Wito nikiwa katika kaunti ya Nairobi, jina langu ni Eda Situma.
Tukiachana na taarifa yake Eda Situma, tufululize moja kwa moja hadi kaunti ya Machakos ambapo watu wawili wameripotiwa kufariki kufuatia ajali ya barabarani. Felix Ogeri na taarifa hizo kwa kina.
Watu wawili wameripotiwa kufariki kwenye ajali ya barabarani leo hii katika barabara kuu ya Matuu, kaunti ya Machakos. Wawili hao pamoja na abiria mwingine walikuwa wakisafiri kutoka Kithimani kuelekea Matuu wakitumia gari aina ya Toyota Probox. Inasemekana kwamba dereva wa hilo gari alipoteza mwelekeo na gari hilo lake kubingirika mara kadhaa. Kulingana na ripoti ya polisi, Aaron Bernard mwenye umri wa miaka 44 ambaye alikuwa ni dereva wa hilo gari alipoteza mwelekeo wa barabara na hilo gari kubingirika na kuanguka kwenye shimo. Bernard Aaron na abiria mmoja walifariki pindi tu ajali hiyo ilipotokea. Hata hivyo, huyo abiria mwingine hakupata majeraha yoyote. Miili ya wafu hao imepelekwa kwenye chumba cha kuhifadhi maiti cha Mbaku na hilo gari kupelekwa kwenye kituo cha polisi cha Matuu, huku uchunguzi ukiendelezwa kubaini ni kipi kilichopelekea ajali hiyo kutokea. Nikiripotia Kilele cha Wito FM, jina langu ni Felix Ongeri.
Kimataifa, Don Bosco Kagia ametuandalia taarifa kutoka Uingereza.
Maslahi ya wanyama ni kitu muhimu. Jambo hili lilithibitishwa na kitengo kimoja cha Uingereza kinachoshughulikia usaidizi wa ustawi wa wanyama, kwa kizungu ni Animal Welfare Charity. Kitengo hiki kilichukua hatua ya kushughulikia afya na hali ya paka mmoja ambaye ni paka wake, Bwana Cat Zama. Kisa na maana ni kufuatia video iliyosambaa mtandaoni ikionyesha Bwana Cat Zama akimpiga teke paka wake. Mwenendo huu ulionekana kama dhulumu kwa mnyama huyo kulingana na kitengo hicho cha wanyama. Kitendo hiki cha mchezaji huyo wa safu ya nyuma katika klabu ya West Ham kiliwakera wadhamini wake.
Kuchemka nyongo kwa wadhamini hao kilisababisha kujiuzulu kwao kutoka kwa Zama kwa kuahirisha mkataba wao wa kumdhamini. Kati ya wadhamini waliojiuzulu ni Adidas na Vitality. Zaidi ya hayo, mwana West Ham huyo alilipishwa faini ya dola 338,763. Ngweje hizi zitagharamia maslahi ya paka wake Cat Zama. Je, kulingana na maoni yako, wanyama wanafaa kushughulikiwa na kulindwa jinsi tulivyong'amua katika makala haya? Ni mimi Don Bosco Kagia Kimatha nikiripotia Kilele cha Habari za Wito.
Michezoni nampisha mwenzangu Jay Mwanaspoti na taarifa za kispoti.
Shukran Queen Esther. Ni matumaini yangu kwamba siku yako imekwenda vyema. Ujambo na karibu kwenye habari za kispoti. Jina langu ni Jacob Mwendo, ukipenda Je Mwanaspoti. Tuanze na humu nchini ambapo kikosi cha raga cha The Nudis kiko mbioni kujiepusha na kuondolewa kwenye Kenya Cup almaarufu relegation. Kikosi hiki ndicho cha mwisho kwenye jedwali ya Kenya Rugby Cup na kinafanya ima kijiondoe hapo. Tukiachana na humu nchini, tuangazie ligi kuu ya Premier ambapo mechi kadhaa zimechezwa. Man United alitoka sare ya 1-1 na mwana Burnley. Newcastle alimnyorosha mwana Everton magoli 3-1. West Ham alimnyorosha Watford goli 1-0. Mwana Southampton alimnyorosha Tottenham magoli 3-2 na baadaye Man City akamnyorosha Brentford 2-1. Leo hii kutaandaliwa kipute kikali ambapo mwana Jurgen Klopp atamwalika mwana Leicester ugani Anfield. Kwingineko ni kwamba maafisa wa polisi wamemkamata mdukuzi mmoja ambaye alihusika kwenye wizi wa milioni 4.5 ya mshambulizi wa PSG Neymar. Mdukuzi huyu mwenye umri wa miaka 20 alihusika kudukua hela hii kwa bangi ambayo Neymar aziliweka pesa zake. Kutoka michezoni sina la ziada. Kwa heri kwa sasa. Jina langu ni Jacob Mwendo, ukipenda J Mwanaspoti.
Namni hayo tu kwa sasa, tembelea wavuti www.witofm.co.ke na vilevile kwenye mtandao wa YouTube kupata taarifa zetu. Ni Wito Media Group. Nimekuwa wako Queen Esther, kwaheri kwa sasa.